Okay, we all know kwamba wasanii waga wanapata shida sana especially inapokuja kwenye swala la matembezi. Labda kwa mfano Jux akiwa anaingia zake mitaa ya Kariakoo ama Diamond ama Harmonize, tunafahamu kwamba hawa watu ni wana mafans wengi kinoma noma. Kwa hiyo hata pia mapokezi ya watu kwao yanakuwa ni mengi na watu wanatamani kila mtu aweze hata kumgusa mkono wake tu. Sasa hiyo inakuwaga ni hatari zaidi especially kwenye swala zima la usalama wa kimwili na vitu ambavyo amekuwa amevivaa msanii huyo hapo, kwa sababu unajua pia wasanii ni watu ambao wana drip kinoma noma, yani wanapendeza. Sasa hii imemkuta Justin Bieber. Tunafahamu tukio moja ambalo lishawahi kutokea kwa Justin Bieber lilikuwa ni tukio la kuvamiwa na moja kati ya mashabiki, ambapo walifanikiwa kuweza kugusa mkono wake na walimvuta kwa nguvu kinoma noma, ikapelekea Justin Bieber mpaka kuanguka chini. Yalikuwa ni mapenzi, alikuwa hana ugomvi na Justin Bieber, lakini mapenzi tu yale na furaha na hype zilimfanya Justin Bieber pia kuweza kupata michubuko kadhaa baada ya kuanguka. Sasa hii imetokea Tokyo kwa tofauti kabisa kwa msanii huyo huyo Justin Bieber, kwa sababu Justin Bieber amekuja na solution nyingine, yani amekuja na njia nyingine ya tofauti kinoma. Katika mji wa Tokyo nchini Japan, Justin Bieber aliweza kuonekana akiwa amevalia wigi lakini pia alikuwa amevaa mawani fulani hivi ya black kama ya Kobe hivi, yani kuficha muonekano wake halisia wa Justin Bieber, akiwa pia amevalia koti lake kubwa, na ukimwangalia kwa mbali hata kwa karibu pia unaweza ukasema sio Justin Bieber, kwa sababu ni ngumu sana mtu mpaka kufocus kwenye macho yako kuelewa wewe ni mtu gani. Kwa hiyo hii ilimsaidia Justin Bieber katika mitaa ya Tokyo, na alitembea kwa uhuru tu bila hata mabodyguards wengi, kwa sababu wasanii hawa wanakuwa wanatembea na mabodyguards wengi kinoma noma. Ukikaa pia kupitia Bongo Plus TV, hakikisha umesubscribe, nitakuletea list ya wasanii ambao wana bodyguards wakubwa kushinda yoyote yule duniani. Lakini pia kuna wasanii wengine wana bodyguards mpaka 7. Mtu mmoja anazungukwa na zaidi ya bodyguards 7. Nitakuletea list hiyo hapo. Hakikisha tu umesubscribe kupitia Bongo Plus TV ili uweze kupata video hiyo, uwe wa kwanza kuweza kuitazama. Sasa hizi ni picha ambazo zinamuonyesha Justin Bieber akiwa pale Japan katika mji wa Tokyo, akiwa anatembea akiwa amevalia wigi lake. Ukiangalia pia hapo kwa mbali, usingeonyeshwa hiyo picha ya Justin Bieber, je, ungejua kwamba huyu ni Justin Bieber? Niambie hapo kupitia kwenye comments. Mimi naitwa Lil CK, hakikisha umeungana na sisi kwa kusubscribe hapo, lakini pia kufollow pale katika ukurasa wetu wa Instagram tunatumia Bongo Plus TV, kwa sababu habari zote za kiburudani na matukio unaweza kuzipata pale. Lakini pia usisahau kunifollow mimi personal, natumia Lil CK kwa mambo yoyote ya kiburudani mimi nakuwa nakusogezea, na kama nilivyokujuza na kusogezea video ambayo inaonyesha wasanii wenye bodyguards wakubwa zaidi duniani, wa kwanza mpaka wa 10. Usisahau kuungana na mimi katika YouTube channel yetu ya Bongo Plus TV. Sasa hivi niseme thank you for your time.